Matinga, niambie shida ni nini? Make simu yako imenistua vibaya mno yani. Nilipoona simu yako nikasema, "Hey, kuna nini huko? Mbona sio kawaida ya Matinga hii? Unapiga simu moja tu mwezi. Sasa hivi umepiga simu mpaka zinataka kuvunja simu yangu." Lakini niambie mwanangu, biashara zimekaaje? China ulienda au uliagiza? Wake nimepita juzi dukani, kuta mambo sio mabaya, vijana wanapiga kazi kweli kweli yani. Ah, umenona. Ah, hizo tuachane nayo. Hebu niambie kwanza, nini sababu kubwa sasa ya kuniambia kwamba nije hapa speed speed, kwamba uko hopeless, umechanganyikiwa? Nice, wewe acha tu mwanangu. Kuna mambo yananichanganya sana hizi siku, siko sawa kwa sababu kuna mambo nashindwa kujua kwamba niyafanyeje. Unamkumbuka yule mdada wa pale nyumbani ambaye tumefanya naye kazi karibia miaka 5 sasa. Ni mdada ambaye kiukweli kila nikimtazama nakosa cha kufanya. Nimepata hisia juu yake, lakini nimejaribu kuongea na mama anielewi. Nikaongea na baba pia, baba mwenyewe ameruka, hataki kabisa kusikia habari za kumtaka mfanyakazi wetu wa ndani ili niweze kumuoa. Kwani mimi nikimuoa yule kuna kosa gani? Au yeye sio binadamu kama mimi? Mimi kiukweli nampenda sana na niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya kumpata yeye. Tafadhali nipe ushauri, nifanyeje ndugu yangu?
Acha kwanza leo nicheke jamani mimi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unampenda ile Aisha? Hey, yule si binti wa kazi.
Anapika, anasafisha vyoo, anadeki. Au unatania mwanangu, au upo serious yani? Huwezi kuwa serious kwenye maisha.
Kwa hiyo staili umeona fanya kazi wa ndani. Anapajua vizuri nyumbani kwenu, anajua kula kwenu, kulala kwenu. Leo tunampenda. Hata kama mapenzi hisia sio ya hivi mwanangu. Hapo nazingua. Wapo watoto wazuri kabisa wakina Mwaju. Wakina Elena, wakina Anita. Watoto wazuri wanatokea familia nzuri bwana. Hebu acha kutuaibisha ndugu yangu. Wewe vipi?
Kwa mwanangu naona nikataa yani. Yaani unanikataa live kabisa. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu kufanya kazi za ndani, kufanya sijui kazi ya kufanyaje, haimaanishi hana haki ya kupendwa. Au haimaanishi kwamba sio binadamu wa kawaida. Anaweza akapendwa na akatengeneza maisha. Mimi ninachokitazama sasa hivi ni future ya mtu alionayo kichwani mwake. Wewe unasema sijui akina Elena, wakina Mwaju, lakini angalia tabia zao, njia zao unazozipita sio nzuri. Kumbuka mwanangu, tunapaswa tuwe na familia ambazo wanawake zetu wataweza kusimamia vizuri pale ambapo tupo au kesho kutwa hatupo. Na usisahau kwamba zawadi nzuri ya kumpa mtoto ni kumpatia mama aliye bora. Wewe unataka kudata na wale wakina shule wakina nani? Amnamo kitu mwanangu.
Ni sawa. Yaani ni sawa kabisa. Lakini fikiria mara mbili. Tunapotaka kuanzisha familia, angalia ni familia gani unaenda kutoa mwanamke. Aya, wewe binti ulishamchunguza vizuri, ukagundua ametoka kwenye familia gani, amelelewa kwenye misingi gani? Au kwa kuwa tu yumo ndani mwenu anafanya kazi za ndani, basi ukamwona kwamba ni binti fulani ambaye ametulia. Hata kujidanganya. Wewe kwa alikotoka na mabawa yake makubwa. Mimi nikushauri kitu kimoja ndugu yangu, mimi sikukatai. Wala sisemi usimuoe Aisha, hapana. Ila jaribu kumchunguza. Muulize anatokea wapi, kaulize huko. Familia yao ipoje? Sio kwa wachawi, wezi, majangili watakuua na familia yako wewe. Itakeza mapenzi ya kuue, shauri yako.
Sawa Mr. Kisauti, nimekuelewa. Ingawa umetumia kauli ngumu, lakini kuna point umeizungumza kwamba lazima nichunguze, nijue ni familia gani anatokea, Lakini kwa ambavyo mimi namuona ni mtu ambaye ametulia kiukweli, na moyo wangu unampenda sana. Kwa hiyo nitajaribu kulichunguza hili swala, kisha baada hapo tutawasiliana. Acha kwa sasa mimi niende niendelee na majukumu yangu ya mengine, na wewe pia uendelee na majukumu yako ya kila siku. Tutakuwa tunawasiliana bana. We ni ndugu, usinikatae na mimi nisikukatae. Leo kwangu, kesho kwako, huwezi ukajua. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, acha mimi nitembee.
Sawa, mi nipo muda wote, saa yoyote. Nipigie simu ndugu yangu Matinga, mi na hatuwezi kuachana, ila fuatilia vizuri, sije ukaleta laana kwenye familia. Fuatilia vizuri, baada ya hapo mambo mengine yatafuata. Nadhani hata wazazi watakuelewa tu, ni ukali tu wa mwanzoni mwanzoni mwanangu. Kwa hiyo haina noma,